Naam, huu hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic? Tuko mtaani leo. Leo ni siku ya kufanya usafi na ndio maana kama unavyoweza kuona ndugu zetu wanaendelea kuendeleza masuala ya usafi mtaani, na ni jambo jema kwa serikali na ni kutunza mazingira pia. Kuna blaza hapa, huyu ndo mtu ambaye anapambana mazingira yanakuwa safi na kila kitu. Tunataka tuhojiane naye changamoto gani wanazozipitia ili kama serikali wanaweza kuwatatulia changamoto mbili tatu waweze kuwasikia. Bana, tuko na jamaa hapa, ni mhusika mtunzaji wa mazingira huyu. Kaka, mambo vipi?
Salama kaka, habari ya kazi?
Uko poa?
Iko poa, kwema?
I say, tutangazie kidogo. Unajua watu wanakuangalia hapa sasa hivi TikTok, serikali wa viongozi mbalimbali wanakuangalia tu, wajue shida ambayo unapitia, wajue changamoto ambazo mnapitia, ili kama kuongeza mishahara kufanya nini, ili waweze wajaribu kuangalia kwa namna moja ama nyingine. Hem watangazie kama unavyotangazia wananchi. Toa.
Toa takataka, toa takataka nje, toa takataka nje. Gari ya usafi na mazingira iko mtaani kwako.
Mtazamaji, kama unavyoweza kuona tuko hapa na huyu bwana mkubwa hapa ni mtu wa masuala ya usafi na mazingira. Tutajaribu kuongea naye kidogo. Unaweza kuniruhusu na mimi nikajaribu kuongea kidogo? Mtazamaji, kama unavyoweza kuona na mimi nimeshika. Unaliwashia wapi?
Hapo ikoni.
Ipo on.
Ikoni.
Mtazamaji, kama unavyoweza kuona tuko live, mimi ndo mtangazaji wa taka. Toa taka, toa taka, gari la usafi limekaribia. Kama unanisikia uko nyumbani, umesoma, huna kazi, umerudi kukaa nyumbani, unakula kwa wazazi, utoke nje uchukuliwe na gari kwa sababu na wewe ni taka. Kama ufanyi kazi, umejifungia ndani, lakini una michongo yako ya kupata hela, nikupongeze. Huna kazi, umekaa nyumbani, utoke, wewe ni taka. Tamko la serikali, hakuna kukaa nyumbani bila kufanya kazi. Hufanyi kazi, toka nje, wewe ni taka. Toa taka, toa taka, gari la usafi lipo mtaani kwako. Bana, nashukuru sana.
Basi sawa, hamna shida, shukrani.
Bana, wasalimie sana. Hivi changamoto gani ambayo mnapitia kubwa kubwa katika kazi yenu?
Katika kazi changamoto zipo ni nyingi sana, lakini tunajitahidi kupambana nazo. Kwa mfano kipindi hiki ni cha mvua, kwa hiyo unakuta takataka zimeloa maji, hazikuwa katika mazingira salama, lakini tunajitahidi ili tu mtaa uwe msafi. Na changamoto nyingine kubwa ambayo tunakutana nayo ni dampo.
Okay.
Dampo, mvua zinanyesha, magari yanazama kule, gari inaweza ikaenda ikakaa siku 3 siku 4. Kwa hiyo unakuta hata wananchi wanalalamika mtaani, lakini changamoto kubwa pia iko dampo.
Na labda changamoto labda kutoka kwa wananchi, labda kuna changamoto yote ambayo mnaipata kutoka kwa wananchi?
Upande wa wananchi hakuna changamoto yoyote.
Hamna changamoto yoyote.
Hamna.
Kwa hiyo mambo yako safi.
Yako sawa, kama hivi tunatangaza wanaitikia wito na wanatoa takataka.
Basi sisi tunawashukuru sana, muendelee kupambana. Tunaona mazingira yetu yanakuwa safi na kila kitu kinakuwa sawa. Tunawashukuru sana, tunawapongeza sana.
Basi sawa, tunashukuru kwa hilo.